Mwana HAS_BILLION, ukisikia hasira basi hizi ndo hasira. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amekasirika, amechukia na kuamua kuweka mitandaoni ya kwamba amekasirishwa na listi ambayo ilitolewa na baadhi ya media kutokea nchini Nigeria ikitangaza idadi ya wasanii na thamani zao ambazo wao wanazo, yani pesa, mali pamoja na nafasi ambazo wanazo. Diamond Platnumz kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kwa mwana HAS_BILLION ambaye huenda ndo mara yake ya kwanza kabisa kuweza kusikia, ameweza kuandika kwa uchungu kidogo ujumbe ambao nadhani karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kukutana nao basi ni lazima atakuwa ameona kwamba Diamond Platnumz kweli kabisa ameonyesha kuchukizwa na listi ya wasanii matajiri duniani, especially kutokea bara la Afrika ambao walikuwa wametangazwa kipindi cha nyuma. Diamond Platnumz ameandika hivi, halafu na upeleka moja kwa moja ujue ni kwa sababu gani pia ameweza kukasirika. Ameandika, Forbes, next time Google me to know what I'm real worth of before putting me on your, akawa ameandika a richest African musicians list, akimaanisha kwamba neno STUPID, anakuambia before putting me on the list. Hapa kuna bonge la tusi ambalo siwezi kulisoma straight, lakini akasema hakikisheni kwamba mnani Google ili muweze kunifahamu vizuri kabla kuanza kuniweka kwenye majarada yenu ya moja kati ya listi ya wanamuziki matajiri kutokea barani Afrika. Kwa hiyo kabla mjafanya chochote, hakikisheni mmeni Google, mmepata kile ambacho mimi nina, anasema kile ambacho mimi I worth of it, ambacho thamani yake ndo thamani yangu, kabla mjaniweka sehemu yoyote. Sasa kwa wale ambao wanaweza kawa fahamu kabisa, Diamond Platnumz ameposti hii hapa, inasoma dakika 4 zilizopita. Mara baada ya mimi kuweza kuipata notification, ningesema sina budi kumsogezea mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Vipi kauli ya Diamond Platnumz, kwa nini imeweza kujitokeza hivi, na how about wale ambao waliweza kuzitoa pia hizi, wao kwa upande wao wanasema vipi? Lakini pia najua kuna mwana HAS_BILLION ambaye hakupata nafasi kabisa kuweza kukutana na hilo, ama halijui kabisa kwamba ni moja kati ya mambo ambayo yaliwahi kufanyika kipindi kadhaa kilichopita, yani siku kadhaa zilizopita, na kikawa pia kimeweza kuzungumziwa na watu wengi sana mitandaoni ya kwamba inakuwa kwa vipi Tanzania tunaoifahamu sisi hatuna msanii hata mmoja ambaye ameweza kuingia kwenye hiyo list, wakati tunajua fika kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii like, mimi nina uwezo mkubwa, mimi nina pesa kubwa, nitanunua hiki, nitashusha jambo hili. Kwa hiyo ikawa ni kama sehemu mojawapo ya kuweza kuonesha kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiongea mambo mengi mitandaoni wakionyesha sifa kwamba wao wana uwezo mkubwa, lakini tunapokuja kwenye uhalisia hamna kitu chochote kile. Na najua pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye alibahatika kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na ile posti, ni lazima atakuwa aliweza pia kuisoma, kwa sababu ilitutajia top 10 hatukumwona Mtanzania, ikatutajia top 20 hatukumwona Mtanzania, ikaenda mpaka 25, top 25 hatukumwona Mtanzania. Watu wakaanza kutupa majungu kwa Diamond Platnumz, wakatupa majungu kwa Ali Kiba, wakamtupia majungu pia Harmonize, na bila kusahau wasanii wengine maarufu ama watu wengine maarufu ambao nao pia kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijitamba kwamba maisha yao ni maisha yenye level kubwa. Yani kwa kifupi tu tuseme ni watu ambao wamefanikiwa kuwa na maisha makubwa na hawaishi ini mradi wanaishi tu. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa na kuwekwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kuangalia kwa mfano utajiri wa moja kati ya wasanii wa Nigeria, nikimzungumzia, napolitaja jina la Wizkid najua sio jina geni kwa mwana HAS_BILLION. Lakini pia ninapolitaja jina la Davido sio mwanamuziki mgeni kwa HAS_BILLION. Ninapokuja kumtajia pia wanamuziki kutokea nchini Tanzania, tunapokuja sasa kutaja kwa mfano, napokuja kumtaja Diamond Platnumz sio jina geni pia. Lakini tunapokuja kulitaja jina la Alikiba sio jina geni kihivyo, lakini wote hawa kupata nafasi ya kuweza kuingia kabisa kwenye ile listi. Labda nikwambie tu kwenye top 20 yote ya watu maarufu ambao walikuwa ni the richest musician in Africa according to Forbes 2021, wao waliandika hivi. Namba 1 anaitwa Yesul ambaye ana Anatokea Jamaica, ana utajiri wa dola milioni 145. Mwingine anaitwa Akon ambaye ana dola milioni 80, anatokea nchini humo humo pia. Lakini watatu ni Black Coffee mwenye thamani ya pesa ambayo ni sawa na dola milioni 60 za Kimarekani. Namba 4 ni Wizkid ambaye ana dola milioni 21 za Kimarekani. Namba 3 ni Davido. Namba 4 ni Don Jazzy. Namba 5 ni Burna Boy. Namba 8, I mean namba 7, namba 8 hapo nimechanganya. Namba 8 ni 2Baba ambaye ana 16.5. Huyu anafahamikaga kama Two Face, lakini sasa hivi anatumia jina la 2Baba 2, yani mbili baba. Kuna Rude Boy ambaye pia ana 16M, na kuna Olamide ana milioni 12 za Kimarekani. Kuna Phyno ana milioni 11, kuna D'banj ana milioni 11, Mr P ana milioni 11. Akothee kutokea nchini Kenya naye pia amewafunika Watanzania wote ana milioni 10. Tuna Sarkodie ana milioni 9. Tunaye pia Bank ana milioni 9. Tuna Bobi Wine kutokea nchini Uganda ana milioni 8. Tuna MI ana milioni 8, lakini pia tuna Jidenna ambaye ana milioni 7 za Kimarekani. Sasa kwenye hii list bwana, unaambiwa msanii mmoja ametokea nchini Kenya, msanii mmoja ametokea nchini Uganda, wasanii watatu, yes, watatu wametokea, I mean mmoja ametokea nchini Ghana, wasanii wawili wametokea Jamaica na wasanii waliobakia wote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba no, tuna Black Coffee pia ambaye ana milioni 60 za Kimarekani, ametokea nchini mwake pia akiwa peke yake. Kwa hiyo kwenye hii listi nzima wa Nigeria wamefunika, yani wameburuza, na walichokifanya ni zaidi ya maongezi. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wa kukutana na kile ambacho pia kimejitokeza, basi najua atakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wanalifahamu hili. Sasa kwa upande wa hii list Diamond Platnumz amekutana nayo, akasema wewe msinitanie, ndo akawa ameandika ujumbe mzito kidogo, ambao huu ujumbe unaonyesha kabisa ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amekasirishwa na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na kimezungumziwa pia na hawa watu kutokea duniani na waitage duniani, of course ni Forbes, ambao tunawaamini sana kwenye list ambazo amekuwa akizitoa. Sasa hapa Diamond Platnumz anavyolalamika hivi, inabidi tuanze kudoubt tena, je, Diamond Platnumz ameonewa ama wao wako sahihi? Ni baadhi ya maswali ambayo hatuna budi kuweza kujiuliza. Diamond ameandika hivi: Forbes, next time Google me to know what I'm real worth of before putting me on your, akawa ametukana richest African musicians list. So ni moja kati ya information ambayo nimeipokea sasa hivi, nikasema sina budi kuisogeza kwa mwana HAS-BLLION, and that is what it is. Kazi yangu mimi nitakupa update hapo baadaye iwapo kama nitapokea update nyingine ambayo itakuwa imejitokeza. Endelea kuwasamia HAS-BLLION kwa ajili ya kuipokea update hiyo ambayo mimi nitakuwa nimeisogeza kwa ajili yako. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.